Hapa katika viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya maonyesho kwa wakulima. Tupo hapa kuonyesha teknolojia mbalimbali zinazotumika katika udhibiti wa viuatilifu, lakini pia tunajikita katika kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu. Tunawaomba wananchi waje kwa wingi hapa, wakulima waje kwa wingi, wadau wa viuatilifu waje kwa wingi katika banda letu hapa Nane Nane waweze kupata elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini pia kuhusu afya ya mimea, wakulima waje hapa wapate elimu ya udhibiti wa viuatilifu, udhibiti wa visumbufu vya mazao, magonjwa, kama wanasumbuliwa na magonjwa kwenye mazao yao, waje hapa waweze kupata elimu kuhusu udhibiti wa visumbufu hivyo. Lakini pia wale wanaotaka kusafirisha kwa ajili, wanaotafuta masoko ya mazao yao nje ya nchi, waje hapa wapate taratibu, wapate miongozo ya kuweza kuingia katika masoko ya nje na masoko ya ndani, kwa sababu sisi ndio tunadhibiti, tuna maabara zenye ithibati zinazodhibiti ubora wa mazao, zinazomuongoza muuza mazao, mzalishaji wa mazao jinsi ya kuyafikia masoko yaliyoko nje ya nchi, na pia hapa taratibu zote za kuingiza mimea ndani ya nchi, taratibu zote za kutoa mazao nje ya nchi kwa ajili ya masoko tunazo sisi, tunadhibiti sisi, tunawezesha sisi. Kwa hiyo watu wafanyabiashara na wadau wengine wa mazao ya kilimo waje hapa kwenye banda letu waweze kupata maelezo na elimu ya jinsi ya kufanikisha swala lao la biashara ya kilimo cha mazao.
Katika hii hafla ya maonyesho ya Nane Nane, ningependa kuwakaribisha wadau wetu mbalimbali wafike katika banda letu kutembelea maonyesho. Kwa kweli tumejipanga vizuri katika maeneo yote ambayo mamlaka inafanya kazi, na mwamko wa wananchi hususan wakulima ni mkubwa sana. Tumeona vikundi mbalimbali vya wakulima vikija, wanafunzi kutoka mashuleni wakija kutembelea banda letu na wanajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha sana katika banda letu ambalo liko katika mabanda ambayo yamepakana na mabanda ambayo ya kilimo pamoja na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.